Fahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Nataka niseme hivi, unajua sometimes tunafaa tu tusimame tuna ukweli. Mimi ninashangaa sana ati inaenezwa katika mitandao ati wanasema Gaucho ati yeye alinunua magoons akapeleka pale town na Sakaja. Wacha niseme hivi, unajua sometimes kuna hizi vitu zinaitwangwa propaganda. Kufanya propaganda ili ndo mtu uweze kutrend ama ndo mtu uweze kujulikana. Mimi mwenye nimesimama hapa hivi, mimi the way najua Gaucho, mimi hakuna mahali Gaucho amenunua magoons, hakuna. Gaucho ni ile kiwango chenye amefika, maana hata ukiona mahali kiwango chenye Gaucho amefika, ni mtu anakaa chini na Raila Amolo Odinga, ni mtu anakaa chini na Uhuru Kenyatta, ni mtu anakaa chini na watu wa heshima. Sasa unakuja unapata, kwa sababu ndoto yake imeng'aa, lazima akuwe na maadui wa kumpiga. Mi mwenye nasimama hapa hivi, si ati Gaucho ananisaidia chochote, lakini the way mi naangalia siasa ya Gaucho na vile anaenda, ninaona Gaucho anakuja kufanyika mtu mkubwa na mtu wa heshima sana, na ndo unakuja wanapata mti wa matunda hupigwa mawe. Tumeona amepigwa mawe na watu wa Central wa Kikuyu, wamempiga vita sana, wamempiga vita kwa TikTok, wamempiga vita vya kumtishia. Lakini cha kushangaza, ingekuwa Gaucho ni muoga kama Matiang'i, Gaucho angekuwa ametoroka nchi ya Kenya ameenda nje, lakini Gaucho bado amesimama, ako hapo hapo, anatetea Wakenya. Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, hao wenye wanapiga Gaucho ni wenye hawana mwelekeo, hawana maono, hawana ajenda, hawajielewi. Ni ile wanatumia mbinu kama hiyo ili awaite aweze kuwapatia kitu. Na mimi nataka niseme hivi, mimi kama Heart of the Lion nitasimama nikiongea ukweli. Gaucho hakuna mahali alihusika kupeleka magoons town, na ingekuwa kweli Gaucho alihusika, sheria iko, mbona hajashikwa mpaka leo hii? Mbona Sakaja hajashikwa leo hii? Huwezi sema na wewe hauna ushahidi. Kama uliona Gaucho, koti ziko, enda mbele ya koti useme niliona Gaucho akipeana pesa fulani, alipeleka watu masaa fulani. Koti ziko, lakini mambo ya kueneza uongo na uongo uongo hii haitasaidia. Wawache kuharibia Gaucho jina, waache kuharibia Mheshimiwa Sakaja jina. Hakuna vile Sakaja, yeye Sakaja atakuwa ni serikali, serikali itajipigaje yenyewe? Hakuna vile serikali itajipiga. Na mkitaka kujua, hii ni mbinu moja, ilikuwa mbinu ya watu kuanza kulalamika, mbona hii wakati, mbona hii tarehe 25 yenye Nairobi kumevunjwa town ma supermarket, Mkikuyu ameibia Mkikuyu. Mbona wakati walikuwa wanasema Gaucho amepeleka magoons hakukuibiwa? Na mbona hii yenye magoons hawajapelekwa kumeibiwa? Bwana, muache kutafuta pahali pa kujificha. Munajificha maana mulitafuta njia kama hiyo ndo mupate nafasi muende muibe, na muliiba. Na ukipata ni Mkikuyu ameibia Mkikuyu. Wakikuyu mnaibiana wenyewe kwa wenyewe. Unavunja duka ya Mkikuyu mwenzako. Nilikuwa nasikia kulikuwa na business community, sijui walienda wapi, sijui walikufa, sijui walizikwa, sijui walisaulika. Mbona business community hawakukuwa pale hivyo watetee Wakikuyu wenzao? Business community wenyewe ndo wanaibiana. Kwa hivyo mimi nataka niseme saa hii, vita ambavyo vimeingia katika taifa la Kenya ni Wakikuyu kwa Wakikuyu wanapigana, Wakikuyu kwa Wakikuyu. Na mimi wacha niwaambie, hii ni kitu ambayo tunaona, kwa sababu huwezi niambia zile maduka ziko pale ni za Wakikuyu. Ukiangalia zile masupermarket kubwa kubwa, na unakuja unapata vijana ndio wameokotwa sijui kutoka, wengine walikuwa wanabebwa sijui mpaka na wanabebwa sijui na malori wakiletwa, eh? Na ni Wakikuyu, still there are Kikuyus. Mnajiibia wenyewe, mnajimaliza wenyewe. Na ndio kwa maana Uhuru Kenyatta anajaribu anawaongelesha. Mkiangalia nyinyi mumeshikwa na huyu tapeli, huyu muonga, huyu muongo, huyu mwenye ajielewi, huyu ambaye ni mbaguzi, huyu ambaye ni mbinafsi, ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye ndo mwenye alitumika kwenda kuibia Mkikuyu mwenzake ambaye ni Uhuru Kenyatta. Akatumana magoons wakaenda kwa shamba la Mama Ngina, wakaiba makondoo, wakaenda wakachoma msitu, wakaenda wakaiba kwa ile shamba. Mkikuyu kwa Mkikuyu ndo wanapigana. Rigathi.